Then they asked me, mimi nikawambia mnataka kunikula
Mm.
Yo.
na amekuja kwenu,
Mm.
Amekuja mi niliona ina number plate nikajua bas kuisha.
tumekujua.
Ai, nani mwingine atakuwa amekujiwa?
Mm. Mm.
Nani mwingine ako online? Ai, mi nilitoka mbio.
Ule msee ako bright anaendea kadem kadanda ama the other way round.
Ni kwa nini?
Mm.
Kwa nini huwa inafanyika hivyo?
Ampeani hadi disclaimer, wewe tu ni kuambia unataka kulia.
Okay. Oh.
Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord, I wonder.
Enda sikia vibaya huko. Who?
Hello ladies and gentlemen and welcome back to Mushene ya Wiki. I'm your host Fatu Gold.
I'm Kennedy.
I'm Lucy Everton.
It's been a beautiful week. Mvua imenyesha, baridi. Kwani kuna baridi?
Sana.
Mm.
Kwani tulihamishiwa ile baridi ya Nairobi?
Ken hayuko sure juu yeye alipata jiko. Ken alipata jiko.
Mm.
So this time hatumuombei.
Unajua nauliza kwenu juu mimi personally kuna heater.
Mm.
Mi personally mi ni jiko. So mi ni jiko.
Kwani jiko unajihit.
So sijui story mvua iko but sijui story ya baridi.
Mm. Mm.
Labda nyinyi, yeah, I'm heat. We, siwezi sema najihit.
Na mi si I'm okay for me.
We.
Mm. Mm.
Lakini we Kasongo ametupeleka mbio bana.
Mm.
Ai, yani last week tulikuwa hivi.
Mm.
This week tuko hivi.
Mm.
The next time sijui kutakuwa aje.
Jamaa anatuambia tupande miti, kumbe ndo anavuna katikati ya msitu. Mm.
This guy will show us things.
Sasa
Tunamfanyia kazi.
Nikaa tunamfanyia kazi.
mna expect atoe apande yeye mwenyewe miti? Hawezi panda miti.
Ah, lakini unajua hata
Si bibi yake hapana.
Bibi apande.
Yes.
kama ni kukata miti, at least hata kata nini kando yenye kila mtu anaona. Sasa unakata katikati ya msitu.
Katikati. Ile by the time mrealize hakuna miti, atakuwa
Mm. Mm.
Alishajenga hapo katikati.
alisha na akafunga hiyo chapter. So nyi mkilia achaneni.
Mm.
Okay, unajua akikata kando mta note na Wangari Maathai wataamka na tutaanza vita, achana miti, achana miti.
Mm. Mm.
But akianza katikati, nyi tutasikia rumors, ni rumors.
Mm. Mm.
Miti inakatwa, miti sijui inaenda wapi, miti nini.
Mm.
So by the time watu wata take action,
Mm.
15 billion.
Na hiyo inaenda wapi kwanza hiyo miti?
15 billion multiply ni pesa ngapi anatafuta kwa hiyo 15 billion?
15 billion na oh.
Hata tukimpea anauza miti yake 1000.
Mm.
Yenye si anataka tupande 15 billion.
Yo.
Mm.
Na juu ni biashara yake sasa.
Ameamua chote kuchota kila kitu, asonge kusonga.
Eh, hiyo jamaa.
Aokote kila kona.
Mm.
Na you remember he had raised the rate ya kudeal na timber.
Mm.
Earlier to this year, aliongeza ndo any mtu ako chini asiweze kudeal na timber,
Oh. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
ikakuwa very high. Juu ilikuwa inaanzia 30 kuendelea juu.
Mm. Mm.
Tukikata miti
Na mtu ako na plan, anawekea sheria, mkianzia mwaka, mkitulia sasa.
Alafu ni mtu amejipanga, ni kama ana
anafinya.
Amejipanga. Yani okay, unaona mwana biashara huwa unakaa chini, unapiga hesabu, hii biashara yangu at the end of the year nataka inipatie let's say a million.
Mm. Mm. Mm.
At the end of the year niwe na a million, niwe nikipata a million per month.
Mm.
So ni ile yenye tutafanya nini ndio tufike hiyo step.
Ndio ifike hiyo point eh.
So step ya kwanza ni nini? Kufungia wengine wote.
Mm.
Ubaki ni wewe pekee.
Mm.
After hapo sasa unainuka. Wewe na lori zako.
Mm.
Eish.
Endesha.
Eh, shida ya huyu jamaa tamaa yake ni extreme. Ndio hiyo taxes sahii hata kufanya kazi kwa government imekuwa tricky sana. Percentage za nini hizi ma tax yenye wewe unachukua unapata imeongezwa by 1% 2. Mm.
Speaking of working in the government, kuna hii county government yetu.
Mm. Mm.
Nasikia for a lady to work there lazima uteremshe bendera.
Mm. Wacha mi as a government official, exchange ni gani? Mi nakupea kazi na kazi yenye iko hapa, sisi hatufanyi kazi huku.
Kazi ni yako. Kazi ni yako.
Na sikiza, huku hakuna kazi na vitu yenye unakuja kufanya nahitaji skill yako.
Hebu relax, wacha aje explain.
Exchange ni gani? Mm.
Kazi ni umenileta hapo ka secretary.
Mm. Na sasa kazi
Nilisomea hiyo.
Secretary, I have the merits, I have the papers.
Niko na hiyo skill, niko na papers.
mm. Mm.
Bendera na papers zina Nyinyi hamuoni vile Karen Nyamu huko mbele anaenda
Au unajua
Hawa
ku nini?
unajua mimi
nyinyi mnapeana money. Women ni kushukisha. Then it was arguing, watu walikuwa na argue kama hii kitu ati si sabuni. So huyu ata part with 80,000, but mimi yangu hakuna kitu nitapart nayo.
Ukiosha na maji baridi.
Hivyo ndo wanasema. So my question is, I have the papers, I have the merits. Kazi si yako.
Aya, hii 80,000 si ya mfuko yake.
Sasa Sasa
Like kwa nini ana misuse powers na bado your head ana cancel hiyo kitu, anarudisha, then akipata uproar tena ndo ana cancel. Tofauti yake na Kasongo ni nini?
Unajua mi sasa siweziona asali hapo alafu nikose kuchovya.
Hapana, we don't
Hata ni mara moja tu nataka, si ati mara mingi.
increase in AIDS ndio inaongezeka, mnatu degrade sisi like women.
Nyinyi ndio mnatuletea ugonjwa huku.
Hapana, hapana.
Enyewe ya man can embarrass you. Ai.
Fear men, fear men. Me will repeat every time like that.
Oh, by the way, umeapply kazi ya gava mna ya kwenda majuu? Nani amechoka huku?
Nilikuwa
Mi nilishachoka.
Alafu
nataka kuambia sitaki kuteremsha bendera lakini si hiyo ehe.
Kuna greener pastures by the way.
Tuendelee ehe, ni gani? Gani hiyo ehe.
Government ina offer 20,000 jobs. Nahitaji, oh, kuna
Wapi?
Ilikuwa Qatar, Dubai, hizo Saudi
wanasema Qatar, UAE.
Government, ngoja.
Arabia,
Government gani inaofa hii kazi?
national
National government.
Ya Kasongo.
ya Kasongo.
Alafu sasa mwenye amepewa hiyo docket, he is known for scamming people, especially vitu za online. Sasa juzi ameenda Baringo. Oh, huyu msee anazunguka county nini kila county. Alafu sijui juzi alikuwa wapi, but of late nini recently amekuwa Baringo. Akatumia PA wa gavana wa Baringo ku nini alikuwa interview hiyo, yani anatumia msee wa government kutafuta kazi. So nyinyi kama mnadanganywa kuna kazi, lakini hata hiyo wenye wanatumika si wafanyikazi, si jobless youth, ni wase already wako kwa government.
Aya, sasa niko na swali. Niko na swali. Ndio upate hii job requirements ni nini? Kuna pesa unatoa?
Ah, hakuna pesa unatoa.
Haikuwa walikuwa wamesema hakuna pesa inatolewa, but tulipata ile time wakati watu walikuwa wanafanya interview za Nairobi, in the end walikuwa wanaitishwa pesa. So the people were asking kwa television, mbona tunaambiwa tutoi pesa na
Una
Alafu mkifika hapa
hapa agent anakuitisha pesa tena?
Sasa hii ni kwa agent, si kwa serikali.
Ni hao watu wako kwa serikali but walikuwa na two agents
Oh, aya, sawa.
Government.
Aya, sasa niko na swali.
wanakufanyia interview.
Hiyo okay, hiyo ni ile time ya kwanza. Hii ni round ya pili wanakuja. To assume.
Raundi ya pili ni venye wanaenda ni continuous.
Ah, ni continuous.
Oh, sasa to assume.
Walisema we can't do it in Nairobi only, wacha waende mashinani.
Tunazunguka.
Hata ya Laikipia ni Februari.
Tutaenda.
So mnataka kuniacha huku?
Tutaenda kutafuta Waarabu.
Hebu tutafuteni kazi zenye ziko huko.
We gani? Gani?
Kwani
Kazi iko lakini pesa ndo hakuna.
alafu nyinyi nimekuja
Kazi gani?
Kazi iko ni pesa hakuna.
Iko na nini?
kugundua nyinyi mko choosy sana.
Choose aje? Nyinyi ndio mna choose.
Patu, mimi
We umesema huwezi ona. Amesema hawezi ona. Umesema nini?
asali.
Bila
Hawezi ona asali. Sio sisi wote asali. Sasa
kuna ingine
Patu, mimi niko na kazi. Lakini ni ya mjengo, si women can do better kuliko sisi.
ya mjengo tunafanyanga, there are women doing it.
Bas.
The problem,
Mbona unanipoint? Ai, mimi unaona hata comment hapo, mi ya mjengo hiyo ehe.
Kwa sababu nyinyi mnakuwa wachuzi. Sasa nyinyi mnataka kwenda majuu. Kwanza ukitaka kwenda UAE huko ma nini sijui wapi huko ma Middle East, huko ni jangwani. Msai danganywa ati ni place.
Kuna joto.
we don't care, we don't care.
Aha, ehe. Alafu
Sasa mbona uchomwe na jua hivyo?
Pesa ndo muhimu. Money, money.
si pesa.
So nyi mnataka hizo makaratasi.
We talk money. Money, money, money. Na mnaona mumebadilisha pesa.
Si mtulie, fanyeni aje?
Mnaona
Tulieni.
Ebu relax, ebu relax tusikie Ken anatupeleka wapi.
mumebadilisha pesa.
Ehe.
Tulieni, kama ni pesa tutatafuta.
Tulieni ehe.
Tukiwa tumekufa.
Tutatafutia huko. Mbona uchomwe na jua?
Tukiwa tumekufa.
Kwanza noti zinaenda kubadilishwa.
Huyu mtu anaongea hivi labda uko na passport?
Hapana, mimi naona ako kwa Kasongo.
Ah,
Si
Hii
we.
hivyo.
ni right hand.
Either ako kwa Kasongo ama ashapromisiwa anaenda. Sasa anataka sisi tuzubae asonge.
Kwanza wakale wamejaa. Wamejaa huko.
Ogopa.
Mnapatanga connection wapi yenye sisi hatupati?
Connection iko.
Juu Wakale wote wanaendanga hadi ndio ati walipea Mkisii kura huko.
Mnafaa kujua mtu kama mimi.
Walifanya Tharaka Nithi kwa US.
By the way, hata Australia tumejaa sana.
Minnesota.
Eh?
Australia tumejaa na Canada.
Like connection inatoka wapi na mbona ni nyinyi tu? Hii story ilikuwa bado Eldoret. Ilikuwa
Lakini ngoja, hebu pause kwanza, pause before tufike hapo. Saa hii wanasema wanachukua watu, hakuna pesa unatoa ndio uende majuu. Aya, at the same time kuna hii bill imewekwa ya sale of body parts iwe legal. Mko sure si kuuzwa
ni nini?
Hapana,
mnaenda kuuzwa?
Ni nini?
unajua kwani hebu ngoja.
Unajua wakikuja kwako kwenu nyumbani, wacha nitumie hiyo, wazazi wanakupeana wakijua umeenda wapi kazi, umepewa na nani?
Kazi.
Serikali. Wapi? Nje ya nchi. Sio kuuzwa, umeenda kuuzwa. Okay. Just speculating, si ati ndio inafanyika.
Hata mimi hiyo speculation tumeanza tukisema this man is a man of vision. Ana lay foundation alafu analete. So alilay foundation na kutupea kazi,
Lakini vision ako nayo, vision ako nayo, ai, anafaa miwani eh?
Lakini unajua shida sahii ni msee, sijui naweza kuambia je, ni msee uzimuelewa. Ana create foundation. By the way, vitu yenye anasema iko fiti, lakini execution hapo ndo shida iko.
but who is executing?
Sasa unajua nini, kama mimi I am the leader, nafaa kuchagua watu wenye wanaweza deliver.
Yes, na follow up.
Sasa mi alafu sasa shida ni kama amekuwa jack of all trades, anataka embody kila kitu yenye ina exist, yani kitu fantasy, kitu yenye hata yuko yote, na anataka kuwa leader wa hiyo kitu, of which ana fail very terribly.
Ako kwa Adani, ako kwa
Sijui kama
Ananikumbusha mtu fulani wa hii area yetu. Anakuwa jack of all trades.
Kwani nanisengenya? Tofauti ni mimi ziko kwa head.
Pole hapa.
Mi ni member tu.
Si member, mi semei member. Anakuwa jack of all trades na kila sekta anaingia anataka kuwa mkubwa.
Chairman.
Na haezi yani,
Anataka si chairman mwenyewe.
Mwenyewe CEO
Awe yeye ndiye kusema yes.
lakini hata yako worse. At least ule Kasongo, at least hiyo ni vitu yenye anafanya, at least yenyewe unaona yenyewe huyu msee ika project kataivana. Huyu mwingine huku hata foundation hakuna ina
Hakuna, inaguzwa tu inaachwa, inaguzwa inaachwa.
ni wallet cancer, wallet cancer, my friend.
Wallet cancer.
Otherwise.
Mbona hiyo jina inakaa familia?
Otherwise.
Sawa. We shall revisit.
Lakini iko aje story na government, mi siwezi kuambia utrust sana, kwa sababu una trust msee amekosa kukuletea job huku, alafu akwambie uende ng'ambo.
Hata wachana na kucreate jobs. Manyumba walijenga, nyumba ishachukuliwa, ziko na wenyewe. Kuna watu wako na hizo title deeds.
Kuwa serious.
Sasa ukitaka nyumba kuna mamilioni utatoa ndio upewe nyumba yako. Kuna wenyewe sasa, si government project.
Hata si government.
Okay, wenye wako kwa government ni projects zao. So it's a government project but personal.
We.
Watu washachukua title deeds, okay.
Oh, so ni ya msee ako kwa government,
Allegedly, si sijui.
ni msee kwa government
Ako na kampuni yake yenye inatengeneza.
yani oe, hapo.
Amechukua title deed ya hiyo shamba. So kama unataka nyumba hapo, of which kuna wenye washalipia hizo nyumba walilipa but hakuna kitu wako nayo.
Hata house levy tumekatwa tu.
So unapata nini ukiendea nyumba?
Kuna watu walilipa the full amount. Unaona vile ulikuwa unalipa per month, ulikuwa ulipe per month.
Si ilikuwa ile enzi ya boma, ilikuwa enzi ya boma. Sasa it changed from the first boma. First boma started kitambo. Hiyo ilikuwa ni normal, you pay a certain amount every month. Hata ikuwa high, it was 300 shillings. Then unatoa, unatoa, then from different regions you select a region you want your house. Ukiselect inafanya inakaa kama lottery. So the first group inafanyiwa lottery. Whoever gets picked anapewa nyumba. Hivyo ndio ilikuwa. Then sasa iende second lot and such hivyo. But now difference ya house levy hii ni lazima, ni lazima ulipe.
Ulipe.
Ni kama ni kulazimisha nikupee nyumba.
Oh. Oh, sasa hiyo nasema hiyo ya kwanza, hiyo yenye ilikuwa free, yenye ni at free will.
Na sasa hebu ngoja before muendelee. Hii 300 yenye unatoa itatosha kukujengea nyumba?
Si ni subsidized. Hii boma, no,
Ah, itatosha hata kama iko
Ukianza hiyo
it's
subsidy.
hesabu.
subsidized.
Ah, tufanye hesabu.
It's subsidized. Boma is a big company. It's an organization.
Sawa sawa. Iko on the semi arid areas most of the time, ndio inajaribu kuwapea. So instead mtu akupee nyumba, then you misuse, kama venye the first houses ni kama zile zilikuwa Kibera, walijengewa nyumba, Then wanapewa ukuwe tu wewe sasa
Oh, nimeikumbuka, eh.
Free.
ndo una maintain vitu kama hizo.
Na sasa mi mtu kama mi investor, let's say
Investor hafai kuchukua because this is for poor people.
Oh,
Hivyo ndio ilikuwa inaanza.
So ni kama KNGO.
Hivyo ndio ilifaa kuanza.
Hivyo ndio ni NGO, si ni kama it's an
Oh, okay, oh, sawa,
Ni NGO.
NGO.
Oh, nimeelewa sasa.
But sasa the government has taken over. So unajua government, NGO lazima i work with government. So wakati ina work with government, government ikasema mimi niko na house levy. Nataka hii affordable housing ikuwe ya Wakenya wote. That's how it is kwa US na hizi countries za nje. Nyumba inajengangwa, nyumba ndio unaonanga zinafanana most of the time. So zinafanana zote, then you lease a house.
By the way.
And you don't lease for months, one year and above. Sawa sawa. So hivyo venye umeilease ukienda, hakuna ati kung'ang'ana unanunua nyumba unless uende ununue reserve huko. Hapa you lease a house, iko na kila kitu ndani. Wewe tu ni kuchange change, iko na gas, iko na kila kitu, wewe tu ni kuitumia. So that's hiyo ndio notion imekuja Kenya. The difference is imejaa corruption. We'll never achieve those houses.
Hey, hapo sasa nimeelewa.
Na Kenya ni nini?
Alafu sasa nini? Kuna shortage ya houses. If you have money, tengeneza manyumba. Watu watanunua. Unaona kama hawa watu wenye walikuwa wanalipa, as in kuna shortage ya houses.
Tutanunua.
Watu wako na pesa na investors.
Mimi sina pesa.
Hauna, no, we are manifesting bana.
Fanyeni hivyo.
Oh, we are Hata sawa.
Tutanunua. Hata tutazijenga. Kwani iko nini? There is
So now the question comes in. Venye e-Citizen, it's a government portal. Everything inafaa shift kwa e-Citizen. It has celebrated its 1 year anniversary. But now the government says haiwezi, kama kuna any government nini agency na it doesn't use e-Citizen, wakwende huko.
Agency.
The same way they said the first time, kama ulipi na KCB, anza kujipanga.
Tuanze kupack bags zetu.
We, hebu ngoja.
Unaona mbona tuna pack bags?
Hebu ngoja, unacheki mse nasikia e-Citizen ya ni private entity. Si ya government.
Ni mtu alitengeneza.
By keep.
Ni ya keep.
Sijui ndo nauliza.
But na huwa ka percent fulani, si ndio?
Si nyinyi ndo mnaown kila kitu hii nchi bana.
Hiyo 5% hiyo Si 5%.
5%.
Ni anakula kama five, ni 50 bob ama ni 5 bob, like a certain percentage.
Per every transaction. Oh, wow.
Alafu sasa imagine.
Hata anafaa akule nusu, anakulanga nusu I think. Then government inakula ingine, then Safaricom bado iko na ingine because this si inatumianga M-Pesa.
Fee,
So hiyo percentage bado inakula.
Wow.
Oh.
Alikuwa na hii kitu alifo mingi, alitengenezanga hii kitu, but the government didn't buy it.
Au jamaa basi ako na pesa sana. Oh.
Naonanga ile unadharau kitu, like haiwezi work, so the government didn't buy, ikakuwa ni kama let's work kwa partnership.
Pamoja, oe.
Ikuwe tu ni yako wewe una maintain, lakini Wewe
Tuitumie.
Na kwani Government haizitengeneza wase department ya ICT wa government.
unanikata, wewe unanikata. Sasa si haiwezi copy kitu kama hii tena.
Ah,
Si ndio sasa ikaisha, wakati imeshika ground, ndio the government wanted to take over completely.
Oh.
Lakini sasa nani utakubali nani? Walienda hadi koti, hakuwa amelipwa hata mara ya kwanza. They went to court. Then he was paid now.
Very nice.
Ah, swali ni aje?
Very nice.
Si ni e-Citizen is just a portal.
Yeah.
Government haizitengenezea portal alafu shift to this one.
Kama hata ya Safaricom.
Uite e-Kenya, wachana hii Citizen, ita e-Kenya. At least hata ionyeshe.
Hapana. That is copying.
We are too corrupt to do that.
It's copying.
As in, hata si kutengeneza ati exact one hiyo.
Hata si exact, lakini kwa nini hawakuwa na hiyo idea the first time?
Portal.
Exactly. Sasa that is his question. Wase wako kwa gava kwani
ICT
Kwani kuna kongana
hawawezi
department.
watu wa ICT?
Si communication kina nani wanakuwa hii Communication Authority, si iko department ya ICT.
Nani hao? Uonangi wanaajiri kina nani? Wewe umeiona mko kwa ofisi na wazee?
wanaleta watu wa nje?
Sasa ndio nilikuwa nawaambiaje basi. At least umenielewa ile point yangu ya kwanza.
Exactly.
Ati ICT.
Nakuja kukuajiri, unakuja kuniomba kazi na kazi yenye unafanya hakuna kazi.
Wengi ni wanaume, si sisi.
Wanaume.
Hapana, wengi ni wanaume, si sisi.
Kitu ya kwanza, dem
Wewe naona point yako nataka kusema ya men.
Ni wanaume.
akikataa kuteremsha bendera anafurushwa. Jamaa ingie hapo na ako na qualifications ya juu kuliko huyu mwenye anamwajiri, Asonge kando.
Si ndio hiyo.
Kama haujuani na mtu huko juu, songa kando.
Unafaa unyamazange ukiwa tu kwa serikali, una observe tu. Usikuwa na kimbelembele, wewe tosheka na kamshahara yako.
Sasa ndo ya basi hivyo sasa. At least msema nimeelewa hakuna kazi kwa serikali.
Kwani nani wali no mentioning names, anaweza kata.
Hakuna skills zako tunataka.
Pauline si ndio alikuwa head of ICT?
Na alikuwa na any of the qualification?
See, it's because tu alikuwa youth leader wa nini? Wa Jubilee.
Be a youth leader. Point number 1.
Chairperson, si yeye ni chairperson.
Chairperson. Yaani uwe mtu vocal, mtu uongee.
Kwa hiyo youth league.
Ah, very nice. Very nice.
Shida hao wanaongea si ile kuongea kusaidia community, ile kuongea kusupport their political parties na kuchoma hii ingine.
Yo.
Umenikumbusha nini, mabunge wanaenda wanapitisha bill, alafu huko nje anachoma, anasema akiulizwa na raia anasema hiyo vitu hajui.
Anasema hajui. Hajui ni nini alikuwa anapitisha.
Alafu watu waambie walilipwa wengine.
Na
Kwa nini watu,
mi kwanza by the way, alafu hawa nini mabunge hunibamba sana. Like 2 days before hii event happen, walikuwa wamewarniwa, mnaambiwa nyi MPs pesa yenu ya security na hawa sasa wenye wanaoffer services zingine sijui na cooks nini nini, nyie hamfanyi hiyo kazi. Hiyo pesa mtumie hapo, nyie mnajiwekea.
Mnajua ehe.
So kuna later on napata huyu mbunge wa sijui wa Limuru ameabductiwa sijui wapi, akitoka wapi.
Labda bodyguards hawakuwa na chakula, labda hawakuwa na nguvu, they were overpowered. Subaru zilikuja nyingi labda. You never know.
kwani Subaru inakuanga ya nani?
Subaru.
Juu
Ni government.
Subaru ya Mambaru imekaa na imejaa.
si mimi najua, mimi najua hivyo.
Si ya government we.
Kwani yuko kwa department ya kitu inanishangaza.
We umewahi ona number plate? Number plate ya gava inakuwa GK.
Kwa
We umewahi ona number plate kwa Subaru?
by the way, alafu siku hizi
Na uonangi venye wanawakata
Eh.
wanabadilishaga nini, unacheki number plate wanaekaga hizi staka nini hizi sellotape za
Nini? Ehe.
na wanaweka hata hii normal.
black, so unaangalia yani wanajaribu kuificha nini hiyo number plate.
Ati sellotape.
Hujaiona gari number plate mbele ni tofauti na ya nyuma?
Sasa hata wacha mbele ni tofauti na ya nyuma.
Ama
Mi naona zenye hazina number plate nachomoka mbio, sijui kwa nini. By the way, mpaka juzi juzi bana, mtu wa nyumbani amekuja na gari yake na haina number plate.
unapata
Na amekuja kwenu.
Amekuja mi niliona haina number plate nikajua bas, kwisha.
Tumekujiwa.
Ai, nani mwingine atakuwa amekujiwa? Nani mwingine ako online? Ai, mi nilitoka mbio. Ndio, rudi.
Ken, Interpol imekujia nani?
Ni trauma, ni trauma. Wewe unasikia Interpol wako area.
Interpol.
Mi hata si hivyo.
Wamekujia nani? Ama ni wa...
Hata hujafanya, okay, honestly speaking, wewe ukiwa unatembea gari ya askari ikuje simame mbele yako, hautashtuka?
Mi hata mi kwanza siku hizi mi ogopa
Si utaanza kujiuliza ni nini nimefanya?
mi anything,
Mi siwezi shtuka lakini it's okay.
mi lazima niogope siku hizi.
Mi unajua nimeishi kwa polisi sasa.
Okay.
Mi tutaulizana ni nini.
Sawa. We si raia, mi naongea common mwananchi.
Kama ikiendanga hata si kusimama, ikipitanga tu location hapa.
Common mwananchi. Yes.
Kila mtu amefunga manyumba. Mnafunga manyumba kwa nini?
Na ukani wewe unakuja kuchotwa. Like I remember there was this time helicopter ndio ilikujia mtu. Ay, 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 ay.
Ai.
Ilikuwa ni graduation, lakini ilikuwa graduation, lakini sasa ni mtoto wao amegraduate sasa ikaleta hadi huko.
Ilikuwa graduation? Kuwa serious.
But sasa mimi nilishangaa kila mtu anatuuliza online ni nini ni nini ni nini?
Kuwa serious. Kuwa serious, ilikuwa graduation.
Ni graduation.
Mlituchezea mbaya. Nguo unaanua ukijua unakujiwa, umefunga mlango, umeshika paka. Hata mbwa hiyo siku aliingia ndani ya nyumba juu asichotwe.
Wewe unashika mpaka kwa nini?
Na akibebwa, labda ni yeye alienda kutusiana huko nje.
Akini ile mambo ya movie.
Mi alafu bedhi mi nakuwaga worried sana kwa sababu saa hii wewe unasema gari, mi hata msee wa pikipiki nitembee hivi, mi hutembea solo sana sana, alafu napata msee sijui pikipiki yake imeharibika, lakini anakuja kusimamia hapo hivyo mbele yangu, nashindwa wewe mzee, wewe jamaa, bana hujui, alafu sasa uko peke
Unaanza kutembea pole pole.
Unavaa Crocs, hiyo nini ya mbele unakarudisha nyuma unaingisha mguu.
yako una
Ai, lakini we are paranoid, we are very paranoid.
Ha.
Saa hiyo unajua Interpol wako around, haujui kama kuna kapesa ulitumia kapesa mahali Jamaa kwambia umetumia ka 100K, ukaambiwa bakisha, we nitumie 70 au 30 ukulage.
Wacha.
Ilikuwa 2022, ujue pengine hiyo ndo ameifokujia.
Hata usiguzane na pesa. Labda ulipost kitu ya ujinga kwa group. Unajua siku hizi watu wanapelekana hata kwa DCI juu ulimtusi.
True.
Na wewe hukumtusi, ni kitu ulipost ilimguza. Akasema wewe umeniamulia. Anaenda wapi? Mbele. Nini? Defamation. We.
Umenikumbusha high school, mi nilikuwa head wa kitchen dining.
We.
So someone wakakosa mkate.
Na huku unaona.
Ah, hiyo kunona nayo si ni roho tu. Wakakosa mkate, then they asked me, mi nikawambia, mnataka kunikula?
Yo, ndio hiyo sasa.
Kwani hiyo ni matusi?
Ndio hiyo sasa.
Nilipelekwa mbele ati hiyo ni matusi.
You see? You see? Sasa unaona hao watu hawajabaki kuwa wadogo, hawako high school, they are out here with us, they are grown ups. Kitu kidogo ya ujinga unajipata unajibu mashtaka kwa DCI.
Oh, true, true.
We, The same way it said, sio kila mtu mzee ni wise.
Umenikumbusha.
Even the stupid people grow old.
By then ni ukweli hapo.
Kuna mtu anaweza kuadvise lakini advice amekupea. Ha.
Unapata msee ako na respect yake, lakini vitu unakuambia unashindwa. Huyu ni mzee.
Lakini mimi huwa nakaa chini napiga hesabu ati mimi ndio ati the future, ati the future generation ni mimi, ati I'll be the one advising people.
Watakuwa advice.
Lost.
Mi nayo siwezi advice watu, hakuna haja,
We are lost.
Hata mi siwezi kudanganya.
siwezi. Ukitaka kukufa na ujinga yako, we kufa nayo.
Mbona? Mi wanapeana advice.
Mi siwezi.
Unaona nini? Mmekuja nyi wawili, mnataka advice. I will advise you. Wewe na kuadvise hivi, wewe na kuadvise hivi, nione ni gani itawak. Hii ikiwork nafuata hiyo. Hii ikiwork, zisipowork nafuata yangu.
Mi siwezi kuadvise, so msiwahi niitisha advice.
No, come for me for advice.
Na ene nini, by the way, mi niko na kwa Luzi kwa mambo na advice.
I'm very good at that.
Na hata ukiniitisha advice, hii ni opinion yenye mi nakupea.
Ni opinion.
Na opinion yangu inaweza work kwako ama ikose. Yaani kwa hii dunia hakuna kitu perfect. Hata hiyo choice yenye.
No, mtu huwa unasema isipo work. Unaona nini? Umeadvise mtu isipo work, akukujie, muulize sasa unataka kunipiga. No, as an adult muulize sasa unataka kulia.
Ampeani hadi disclaimer, wewe tu nikuambia unataka kulia.
Okay. Oh. Anyway, we should treat people like you people want to be babied. Umenikumbusha fear men. Anyway,
Ai, tukikaa hivi every episode tukiendelea, tukifika station tunawakumbusha fear men.
We, mi Mbona mtu ogope?
fear men.
Ai.
Aya, kitu ya kwanza.
Acha mi kaa representative one niwasikie.
Kitu ya kwanza, ule boy child alishikwa, was it Isli? The Somali guy mwenye alikuwa amejipodoa kaa dem, amevaa lakini alikuwa mrembo. Ish, alikuwa amebeba. Yo. We, Fatuma anatan kuwa
Si ilikuwa men in women's field.
Mogaka.
yo. By the way ni men's.
Hadi ako na ile kabani ya nyuma
By the way ilikuwa men in women's field. Jue. As in, imefika point, what is happening to men?
na analia hivi. Unaona hivi?
Hivyo ndo analia.
Guys, me I cry badly. Mi nikilia ama nikicheka nacheka kama kijiji inaona. Wasichana wanalianga hivi. Sasa that guy was like this.
Ndio asiharibu makeup. By the way alikuwa amejipaka makeup vizuri. Aya, kuna huyo, kuna ule mwenye akiongea na simu anaongea kaa dem, mwanaume wanamtumia pesa.
We bana, ni aje unatumia na unatumiaje na mtu pesa ya na
Mnafanyongo catfishing.
Men. Men.
Hata ana post picha, ana post picha. When you were doing hiring, easy hiring za other countries, we used to use pseudo accounts. So you use a pseudo account ya another country, then you find pictures. Unaiweka kwa portal nini hivyo.
Aya. Alafu sahii tuko point yenye ukitaka nudes utapata. Ya si kaa kitambo ati nudes ni za skin color, si yetu ni ya wazungu. Sahii unaingia X, hata si hivyo, hata usiende mbali, unaingia tu X.
Una search black,
Nani ameunganisha wa Kenya? So unatafuta tu uso ya huyo mtu.
ile inakaa mbaya mbaya.
Si
We, alafu that AI thing inaharibu maneno. Unapata kuna hii nini video ya nani?
Omtata, nile Karen Nyamu.
Omtata na Nyamu.
At first I was like, yo, harusi ni lini? Then naona hapana. Hii kitu wametusua, wametumess pahali. Unajua
Nikaa imekuja huku kitambo ilikuwa zile za Taylor Swift. Wakiwa na jamaa wake alikuwa anacheza nini? Baseball ama ilikuwa gani?
So kuna venye walikuwa wanajaribu Taylor Swift na wenye wanacheza ama players.
Ehe. Sasa lakini hiyo ya Mtata na Karen Nyamu at first nilikuwa nimeingia
Sasa imekuja huku.
Hizo akili mbili hazimatch.
box. Lakini true.
But lakini hizo hivyo ndo unapatanga the world.
No. Hata ukisema akili hazimatch.
Ule mtu akili ule msee ako bright anaendea kadem kadanda ama the other way round.
Ni kwa nini? Kwa nini huwa inafanyika hivyo?
Si unaendea kitu yenye hauna.
Mbona you are attracted? Sasa unaendea ujinga, jua una ujinga unaendea.
Ah.
Ama unaendea haga? So unasema unaendea kitu hauna.
Ah.
But ama unapata dem ni mrembo ile.
Ah, inakuwa the beauty inakuwaga
Unapata jamaa unashangaa, what did you see on
beauty inakuwa kama kitu kama pazia ya kuficha vitu wenyewe una. So unapata sana sana huyu dem mrembo sana hivi. Huyu ako na maissues mingi sana.
Issues.
Na hiyo ndo mnataka bado tu.
Sasa hizo tu ndio mnatafuta.
Sa
Ni kama you don't want peace in your life. Unatakanga tu kuwa kuna kasumbuliwa, unakunywa kunywa tu na stress ndio uone uko sawa.
Ni nini ama ni nini? Ni trauma, ni trauma response.
By the huyu ako na point hapo. Kuna ka point hapo.
Haya, men huwa mna complain ladies kwa nyumba, okay, bibi zenu wanawasumbua kwa nyumba. Ati you are looking for peace. Lakini kwenye umeenda kutafuta peace, hata sijui shetani huwa anakaa kando, si hivyo?
Hata haijaiona peace.
Shetani huwa anakaa kando ku take notes juu huku ni kwa nani umeendea peace? Juu the side is a psycho, hata afadhali bibi.
Hata fadhali bibi.
Na huko ndio umeendea peace.
Ah.
Juu bibi utamkelelesha.
Yeah, ana offer service.
Na atatulia.
Side ana offer services quality kuliko yenye upande ile.
Hapana. So peace yenu ni hiyo quality.
Ah, ni
Lakini by the way, hiyo ni kitu nimenotice. Ni kwa nini ladies wakiwa sekta ya side
Ona overperform.
wana overperform?
So
Aya, wakiingishwa the same same people wakiingishwa title ya wife ana underperform.
Ukimuingiza kwa mare unashangaa.
Kwa nini?
Unajua kwa maisha hata ukiwa kwa job uone mahali uko replaceable ama kuna venye wewe unajituma at least ukoe hivyo sasa
Ehe. The minute umeingia.
unaichukulia kama kawaida.
For real. Juu there was this man complaining. It was on a post on Hannah Nunes. Hannah Nunes, sijui kama mnamjua. She's an advisor wa wanaume.
Research.
Kind of, but check out her YouTube channel. Inaitwa Hannah Nunes. So there was this man complaining, yeye dem wake kitambo before aoe huyo dem, dem alikuwa sawa, usafi nini nini, anang'ara everything.
Anang'ara, tengeneza kucha.
After ameingia kwa ndoa, siku hizi shingo hata ina taste battery makwapa. Yani ukisema ukae nje ya blanketi, ukiwa nje ya blanketi mkifanya hiyo maneno unasikia hapana, ebu acha niingie ndani. Ukiingia ndani ya blanketi una suffocate zaidi, ukishuka zaidi, you are gone. Unafanyiwa CPR uamke. So sijui what happens ndio ifike point dem ako hivyo.
Fatu, unakumbuka kitambo nikikuambia nitakuwa nakuwekea socks yangu chafu ndio ukuwa unafuaga kila siku, at least nakuweka kwa loop, concentrate tu na hapa. At least kwa mind yako hakutakuwa na kitu ingine na kusumbua wewe, utakuwa unanichukiana for only one thing. Na the moment dem ameachieve kitu anataka, tuseme kama huyu mwenye anajipodoa nini nini, ye hiyo ni kuattract mwanaume. But the moment ameattract mwanaume, yeye asha achieve. We ukimaliza KCSE uliendelea kusoma nini, kurevise na ulipita yako.
Ai, ai, no, no, no.
Enyewe ukiwa umeiweka hivyo ni ukweli, but
No, no. Hiyo nayo ni kweli. But tusijiachilie.
Ah. Ah.
Tunajiachilia lakini I think ni ile si hata tusiweke sana hiyo ati hata ogi.
tusijiachilie.
Wasichana unapatanga hata ana ignore. Ati nywele imeharibika kwa hivyo.
Nywele.
Unajua kuna ukiwa in a relationship hata ikiharibika unaficha hata isionekane.
Kuna ile ka attraction, maintain ile nini attraction yenye ilikuwa ya kwanza.
Lakini pia unapata, lakini unajua kuna kitu moja sisi hata achana, okay, kuna hiyo one, you're too comfortable.
You're too comfortable.
Two, unapata Before either ulikuwa under wazazi wako ama we mwenyewe ulikuwa unaji, okay, hata si hivyo, ulikuwa under wazazi, wazazi ndio walikuwa wanakupea hii pesa, unajitengeneza. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ulikuwa nje before uingie kwa ndoa, si umetoka kwa wazazi, hauko kwa ndoa, so uko hivi, so kuna a few wanakupea.
Wanakupea.
So huyu akileta ya nywele, huyu analeta hii.
Oh, thank you. Thank you.
Aya, sasa the minute umetoka hapo umeingia ndoa, huyu mmoja ndio ana supply.
The problem is the men.
Huyu mmoja
The problem is the men.
Alafu
huyu, pause, sijamaliza. Huyu mmoja so ata provide chakula, ata provide nguo, nini, kila kitu. So mpaka hata inafika point anaanza kucomplain hiyo nywele unaitisha pesa nyingi. Na at this age, day and age, prices have risen.
Imepanda.
Nywele sahii si 500. Ati ukiwa na 500 uko sawa.
Hata 15 ni kidogo.
15 ni kichwa nusu.
Kwani mnataka pesa ngapi?
Si hivyo, ninakwambia nywele ndio iwe neat vile kitambo ilikuwa.
Tunakuelezea tu venye iko.
At this point prices si ka hiyo time. Aya, as the man of the house una complain, unasema hapana, mi na provide chakula, hiyo nywele nyoa tafadhali, mi imenilemea. Ndio unaona madem hata anashuka matuta anafunga kitambaa juu mzee si amekataa kumpea ya nywele. Aya, lakini sasa si ati the men are the problem.
Ah,
Women, we are the problem caused by men.
kwani unauma ukipuliza?
Now, sikie. Sikie. Women, unapata, no, I'm not attacking while defending, but ni kuongea tu.
Attacking and defending.
Sasa unapata for the women, umeolewa, unaacha kazi ndio uwe full time housewife, udepend on the man. But at the same time si umeacha hii kazi, kuna wenye huwa wanaacha juu yeye kujitakia, anataka kuwa full time housewife.
Saa ingine tunaambiwa na wanaume.
Wengine wanaambiwa na the men. So ndio nasema it's a problem caused by men.
Men.
Unataka aya, hata si ati na huyu mwenye aliacha yeye mwenyewe kwa hiari yake, si ati aliacha tu juu anataka. Aliacha juu huyu alikuwa na, si wewe. Juu mwanaume alikuwa ana complain nini? Nyumba, sijui iwe safi.
Iko au chakula haijaiva on time na sasa hiyo labda kazi yako inatoka saa 2.
Yeah, exactly.
Ehe.
Ah, but hiyo ilikuwa sasa umenielezea, lakini sasa hiyo ilikuwa point.
Aya,
Point ilikuwa bana, sahii ukiwa kwa ndoa, unaona vitu yenye ulikuwa unafanya mwanzo, hebu jaribu kuispice.
Point men are problem.
Kani ilikupata ukiwa attractive, ukiwa una
Ni mtoto nitadeal naye ama ni wewe nitadeal naye?
si nini we bana, usilete mtoto kama kizingizio.
No,
Hiyo ni once in a while.
Is there such a word?
You know, most men huwa mnakuwa mmeachia the ladies kulea watoto. Wewe una provide.
Na is that a nini?
No, it's not a problem. It's not a problem.
Actually, by the
But unapata at the end of the day, wewe unakuja nyumbani umetoka kazini, unapata dem amechoka. But unashangaa anachoka aje na ameshinda kwa nyumba. Hajashinda akiwa amelala.
Yes. Yes.
Kuna saiko mdogo kaa wewe, a small cocomelon.
Alafu mimi bado nahitaji pampering tu bado.
Cocofelon hata. Na huko sasa hiyo jioni yeye asha beat, wewe unakuja unahitaji pampering.
Lakini
Na hau provide, haujakuja hata na chocolate.
Hata saa ingine wanachapa ndo asikuattract. Like ndo usifeel you still want to disturb this person.
Aya, na at the same time amekuja hivyo anataka pampering na hajakuja hata na chocolate.
Kuelewa na
Frontal lobe yangu haijamea, so I'm still on chocolate.
kuelewa nyi wanawake imekuwa ngumu sana.
No, we are very simple creatures.
For us, sisi tunahitaji to understand na hiyo ingine hivyo tu, and you are okay.
Na chakula.
Wanasemanga fill the belly, empty the bowl.
Empty the bowl.
Hivyo tu.
But at the same time, hivyo tu ndio mnataka. Na mnataka peace. But women, most
I'm to provide you
Kwani peace
women,
peace.
mimi unataka nitoe wapi?
pause, pause, pause. Most women are like a mirror. Hey, na leo niko na advice. Ai, kwani nimezeeka? Yo. Women, hey, my brain, my friend, hebu turudi.
This is your 60 years from now. Itawaka moto.
Hey.
Unajua msichana kwangi mwerevu hivi, lakini leo
Moshi itatoka. Hebu Ken, mkianza kusikia waya zinanuka mjue ni huko ndani. Hey. Now, back to my point. Most women, we are like mirrors. So, hey. Wow. Na, hey.
hata hajajiamini.
Hata unashangaa.
Ai.
Hey. Nimekula nini asubuhi? So, enyewe unamrushia, unaona kioo, ukiwa na tochi hapo mulike kioo, si ina bounce back. So enyewe unamrushia chaos, unamtupia ukiexpect peace, hizo chaos ndio zinakurudia.
Oh.
So unaona ni kama she's not providing peace, ni ati ni wewe huleti.
Ni wewe.
Kwa hivyo mimi ndo ni shida.
We tulia. Yes.
Men is the problem. Hapa hivi ndo unaona watu walipita physics.
The same way.
You can see them very shining here.
Mi sikufanya physics bana.
Wana shine.
Mi nifanya CRE.
Au una shine tu hapa na reflection.
Ona.
Neno la Mungu. Amen. Hey, once upon a time I was preaching. Sahii sikumbuki. Sahii
But yo,
Alafu hii situation ya
but ime make sense.
it's making sense.
nini ikoje?
Na imechomeka.
Kuna huyu dem fulani anaenda na jamaa, wakifika tao dem anageuzia jamaa wake, alafu anasema jamaa ni mwizi.
Nini ikiwa imefanyika?
Mi kwanza hapo kwanza ni aje unasema msee mkono yeye ati yeye ndo mwizi? Na
Aya, ngoja.
Si anaweza kuwa mwizi.
unajua kitu moja, akiwa mwizi apigwe na mob akiuawa.
Ngoja.
Si akufe.
Aya. Si mko wengi huko nje. Si tunatafuta sasa.
Kwa nini una
Kwani niko na kina nani leo?
Sasa iko hivi. Kama ni video niliwatch, hii video itatokea hapa. Walikuwa na issues, the man and the lady walikuwa na issues. So kwenye wametoka na issues zao. But kufika tao kukakuwa na confrontation kidogo, jamaa akasnatch simu ya dem. So tuko tao, hata si hata asome ama afanye nini, hata kama ni kuweka kwa mfuko.
asome?
But tuko tao.
Unachukua simu yangu kwani?
Wewe ukiamua kunipiga utanivunja. Alafu umeamua kuchukua simu yangu na force, umevuta.
Hapo ni ukweli.
Hey, mwizi.
Hatupendi playing the ile pillow fight.
No, si umeamua kunionyesha uko na nguvu. Si tuone hii nguvu yako. Si ati ilikuwa tu kutest. Si ati utapigwa na mob uliwe.
Lakini mbona unaitia? Hey, mob huwa.
Ngoja, si ndio nasema si ati ni kuitiwa mob uliwe, ni kuitiwa watu tuone hii nguvu yako imefika wapi.
Durudi.
Mbona unaniharass mbele ya watu?
Kwani unataka
Endelea.
Na
nipigwe nini?
Sasa endelea.
most of the men do that.
Yeah.
Wanajuanga a woman can't react in an area of embarrassment.
Hakuna.
Ati sasa tuko kwa mali public, so they'll do some weird things.
He.
Na kwani mna date?
Lakini hapana. Wanaume ndio huwa hawapendi public embarrassment.
Hapana, mimi sipendi public embarrassment, lakini utapata a man, they don't know it's embarrassing.
Mima, are you a Kenyan?
Au wanadhania tu it's normal. Kama kuna saa zingine you might do PDA and it's not supposed to be done at a certain place.
Oh. Kuna, okay, yeah. Kuna okay, mademu huwa tunataka PDA, yes. Kuna wenye hata si hivyo, kuna wenye huwa wanataka huko nje PDA, but si ile extreme.
Tukiwa kwetu.
Yeye anataka labda ashikwe mkono ama ashikwe waist. But the man atamspanki mbele ya watu and that is embarrassing.
Oh, uko hivi sijui ataka poleni guys.
No, don't be sorry.
Lakini hapana. Msiko mna lakini kuna wengine wanachukulia.
Men can embarrass you.
I have a friend walikuwa na date dem. By the way, hata nyinyi madem mnakuwa toxic. Jamaa dem anataka kupora jamaa simu. Alafu anaitia majamaa wa boda anawaambia huyu jamaa ni mwizi. Yaani
Upate ni
Ni mwizi.
simu ni yangu.
mabwana zake wa boda bado.
Unajua ilibidi msee fulani wa boda hapo amuokoe kwa hii mob.
No, but you know, there's one thing you need to understand. You people need to understand. Ya kwanza, sisi ndio tuliongelesha nyoka. What normal person, ngoja, what normal person does that?
Be cautious.
By the way, hakuna.
Aya, hiyo ni ya kwanza. Ya, okay. Ya pili ni extreme, lakini si extreme, kwani iko nini? We see blood monthly.
By the
Nikuulize, si huwa mnasema damu ya mtu ita haunt mtu? True or false?
True.
Sasa imagine unaona monthly nani yako. Haita kuhaunt, haita kuharibu akili.
By the fear women. Even the point anajaribu ku address.
No, men can embarrass you. Mtu wache sisi in our own zone. Hawa. Aya, history ya hii yenye imetokea ati Obinna amewekwa na mumama. Ilikuwa wapi? Kilimani ama Kileleshwa? Hizo jina
Ana
Kitisuru, kitu.
sijui. Kitisuru.
ndio alikuwa anawekwa.
Ah.
Mi nasemanga the enemy is poverty.
Ni ukweli.
Ukitaka kukaa hata na umbwa, kaa na umbwa. Ukitaka kukaa na mumama, kaa na mumama.
Lakini bana Obinna, mnataka kusema Obinna amewekwa?
Stay with everyone. Ah, juu ulikuwa unapanga mikakati tumetenga.
Kupanga nini? Hakuna mikakati nimetenga.
Lakini wase huwekwa.
Ni ati I follow his shows.
Unaona inaleta pesa. Uonangi show zake kila wakati it's being blocked, iko sijui nini. Ina
By the way, hebu ngoja, hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Hiyo hapana. TikTok.
Hii stuff zake, hizi nini zake, iko na pesa enough, inamgeneratea pesa enough ya ku Nini kuonesha
everywhere yake inashindanga ikinini.
Yeah.
hiyo lifestyle yake?
Inafaa
Yep.
Inafaa.
imgeneratie enough, lakini
It is.
Is it enough?
mimi naonanga yake inazimwa zimwa kila wakati. Anasema ni kuhakiwa.
No. No.
Hapana.
Wewe utasema ni nini?
Hiyo inakuwa kuwavuta mwende huko kwingine.
Hapana. Kwa hii ingine.
Si sasa inapoteanga bado.
Hiyo mpya yenye imecreatiwa.
Inapoteanga completely. So every time tuna yote YouTube and TikTok, hata Facebook.
Hata YouTube ama TikTok pekee. Oh yeah.
So hii ilikuwa assumption yangu pengine anataka nini?
Alafu unaona walisema pia ati hata baby mamas were complaining on the same thing. Ndio maana hata wakaachana na mwingine because anaekwa, anataka kukaa the soft guy era.
Oh.
Ati hata hiyo magari alienda nayo hiyo anazungukana nayo, sijui walisema KDP ilikuwa huyo mama.
Oh.
Ati ni hiyo 2.5 million alienda nayo, it's not in cash.
Ni ukweli.
Ni goods yenye aliiba kwa nyumba ina amount to that.
Oh.
Kwa sure.
Legacy TV.
Amazing content.